Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
Ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.
Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMSTZ Online.
Uungane na familia ya DMS TZ duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet.
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika.
Wanufaika ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa wale ambao wanaishi na kuwalea watu wenye ulemavu bado kwenye sheria hii haujatambulika kwamba watakopeshwa kwa dhamana ya watu wenye ulemavu wanaowatunza. Kwa hiyo naomba tuchukue wazo hili tukalifanyie kazi ili tuweze kuona uwezekano wa kuboresha sheria zetu ili ziweze kukava pia watu ambao wanawalea watu wenye ulemavu. Asante.
Asante Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo.
Mbunge wa Vunjo Dr. Kimei anauliza kwamba je, ni lini ahadi ya kuipa hadhi zahanati ya Himo kuwa kituo cha afya na kukarabati vituo vya Mwika na Himo itatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu,
TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, zahanati ya Himo ilipandishwa hadhi kwa kituo cha afya mwezi Disemba 2020 na inatoa huduma za wagonjwa wa nje OPD na wagonjwa wa ndani IPD. Aidha, serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 itatafuta fedha kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya kituo hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa awamu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya vikongwe kikiwemo kituo cha afya cha Mwika ili kuendana na mahitaji ya sasa ya utoaji huduma bora za afya kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Kimei.
asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, swali hili limepata majibu hayo hayo kwa miaka takriban mwaka moja na nusu sasa, lakini hamna kinachofanyika. Na pale kwenye hospitali hii ya OPD Himo, licha ya kwamba imepewa hadhi ya kuwa kituo cha afya, bado hakuna majengo ya upasuaji, mortuary pamoja na maabara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama Hansard ingekuwa inazungumza kweli, ingetoa kilio kabisa kwamba hatujapata hali ambayo iko sawa sawa. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kahe Mashariki Wamejitolea nguvu zao wenyewe kuanza kujenga kituo cha afya kwenye kijiji cha Gona, lakini wameishiwa nguvu, na hospitali hiyo au kituo cha afya hicho kitahudumia wananchi zaidi ya 40,000 kwenye kata ya Njia Panda, Kahe Magharibi na Kahe Mashariki. Je, serikali iko tayari kusaidia?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kituo cha afya cha OPD Himo tangu kimepandishwa hadhi 2020 bado kinakosa mawodi, jengo la upasuaji, jengo la maabara na jengo la mochwari. Nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha 22/23 tumepanga fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaanza upanuzi wa kituo cha afya cha OPD Himo. Kuhusiana na kituo cha afya ambacho wananchi wameanza na ujenzi, Mheshimiwa Naibu Spika, napongeze sana wananchi kwa kutoa nguvu zao, na sisi kwa awamu, kwa kadri ya upatikanaji wa fedha tutakwenda kuona namna ya kuwaunga mkono ili kukamilisha kituo cha afya kwa sababu kinahudumia wananchi wengi. Asante.
Mheshimiwa Ezra.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mahitaji ya vituo vya afya ni yaliyoko Vunjo ni sawa na Biharamulo. Kwa mimi na kituo cha afya cha Kalenge, Nyabusozi, Rukaragata. Hivi vituo vina majengo lakini hatuna maternity ward, hatuna maabara, hatuna x-ray, hatuna nini. Sasa ni vituo havijakamilika. Ni lini serikali itachukua hatua ya kuvikamilisha hivyo vituo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa, mbunge wa jimbo la Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba bado nchini kote ikiwemo katika jimbo la Biharamulo tuna vituo vya afya ambavyo na miundombinu pungufu kulingana na standards za vituo vya afya. Na vituo hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge na wabunge wote, kwamba serikali tunaweka mpango mkakati wa kuvitambua vituo hivi vyote, kuviwekewa mpango kwa ajili ya kutafuta fedha za kwenda kujenga majengo yanayopungua ili ziweze kutoa huduma bora zaidi. Lakini tunajenga vituo hivi kimkakati na mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutaifanyia tathmini vituo vyake pia. Asante.
Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Kwa kuwa swala la Himo linafanana sana na ujenzi au upandishaji hadhi wa kituo cha afya cha kijiji au kata ya Rabol ambacho kinatambulika kama Ulio, ambako huko nyuma waliahidiwa kupandishiwa hadhi kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, lakini mwezi mmoja uliopita wamepata waraka kutoka ofisi ya RAS ukielekeza kwamba sasa ilikuwa na koti ofisi yako Mheshimiwa Waziri kwamba mmetoa waraka unaozuia upandishaji hadhi wa zahanati kwa vituo vya afya kupitia bunge lako. Kwa sababu hii tamko limeleta taharuki sana ndani ya wilaya yangu, nitaka nijue kweli kama wizara mnao waraka unaozuia upandishaji hadhi wa vituo vya afya kuwa zahanati kwa vituo vya afya.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chege, mbunge wa jimbo la Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vigezo vya ujenzi wa vituo vya afya au kupandisha hadhi zahanati kuwa vituo vya afya viko wazi. Moja ni population ambayo kituo cha afya au zahanati husika inahudumia kwa wakati huo, lakini pia ukubwa wa eneo kama unakidhi kuwa kituo cha afya kutoka zahanati, lakini na mahitaji ya halmashauri. Kwa hiyo hakuna waraka wa moja kwa moja kwamba hatuwezi kupandisha hadhi ya zahanati kuwa kituo cha afya ikiwa inakidhi vigezo ambavyo vimewekwa. Asante.
Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuweza kuuliza swali la nyongeza. Kwenye vijiji vya Ngalole, Mihima, Liloya, Nkwera na Matutu pamoja na Msikisi vilivyoko jimbo la Ndanda, wananchi kwa kushirikiana na mbunge wametumia nguvu zao na kujenga pale maboma kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Ni lini serikali itapeleka pesa kwa ajili ya kukamilisha maeneo hayo ili iweze kutoa huduma iliyokusudia?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 300 ya zahanati ambayo wananchi wameanza kuyajenga. Lakini nitoe angalizo Mheshimiwa Naibu Spika kwamba zahanati ambazo tunazijenga na vituo vya afya hatujengi kila kijiji na kila kata. Tunajenga kimkakati kama maeneo ambayo yanaweza kusevu vijiji kadhaa, tunajenga zahanati moja, Lakini kata ambayo inaweza kusevu kata kadhaa tunajenga kituo cha afya kimoja. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kufanya tathmini ya vigezo hivyo na vile vituo au zahanati zitakazokidhi vigezo zitapewa fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo hayo. Asante.
Mheshimiwa Kisangi, jiandae Mheshimiwa Kilavi, jiandae Mheshimiwa Aida.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa katika kata ya Tuangoma wilaya ya Temeke kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, hali ambayo inasababisha zahanati ya Tuangoma iwe ndogo na izidiwe. Je, serikali ina mpango gani wa kupandisha hadhi zahanati ya Tuangoma kuwa kituo cha afya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niagize Halmashauri ya Manispaa Temeke kufanya tathmini, kutenga fedha za mapato ya ndani ili waanze ujenzi kwenye kituo cha afya hiki kama kinakidhi vigezo ambavyo tumeviwekea Ofisi ya Rais TAMISEMI. Asante.
Mheshimiwa Kilavi, jiandae Mheshimiwa Aida.
Asante sana Naibu Spika. Kwanza nishukuru serikali sana kwa jinsi ambavyo kituo chetu cha afya cha Yombo Vituka ambacho kinaitwa Malawi kimeweza kupata vifaa husika. Lakini pamoja na yote hayo, je, ni lini sasa serikali itatujengea mochwari pamoja na emergency, kwa sababu sehemu ipo, ila sasa tunatamani sana tupate hiyo, kwa sababu tunapopata tatizo la maiti lazima tupeleke Temeke, na Temeke sasa hivi ni hospitali ya kimkoa.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dorothy Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke watumie fedha za serikali, na fedha za serikali ni fedha za serikali kuu, lakini na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa watumie fedha za serikali za mapato ya ndani ya halmashauri kujenga jengo la mochwari ambalo si gharama kubwa na uwezo wao wa halmashauri ni mkubwa, ili wananchi wapate huduma bora. Asante.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya Nkomolo na kituo cha afya Kilando pamoja na huduma zinazotolewa, lakini bado tuna changamoto kwa sababu inahudumia zaidi ya kata moja. Kwa hiyo watu wanatoka mbali sana kwenda kwenye vituo hivyo vya afya, lakini havina uzio wala eneo la kupumzikia wale wanaouguza wagonjwa, ikiwemo wale wanaowapeleka wanawake wajawazito. Ni lini serikali mtatoa fedha ili kuwasaidia wananchi wale kuliko mateso wanayoyapata hivi sasa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo hiki cha Kilando ni kweli kinahudumia wananchi wengi, na niombe Mheshimiwa mbunge, tunachukua hoja hii, tutafanya tathmini, lakini pia kuwasiliana na halmashauri kuona uwezekano wa kuboresha miundombinu hii ambayo inapungua ili wananchi wapate huduma nzuri. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais, Utumishi, Utawala Bora, Mheshimiwa Kunambi.
Mheshimiwa Kunambi anauliza kwamba je, ni lini serikali itaanzisha mfumo bora wa kupima utendaji kazi kwa taasisi za umma? Swali ambalo linapelekwa katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora na kupatiwa majibu na naibu waziri wa wizara hiyo Deo Ndejembi.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika,
Tunachukua hoja hii, tutafanya tathmini, lakini pia kuwasiliana na halmashauri kuona uwezekano wa kuboresha miundombinu hii ambayo inapungua ili wananchi wapate huduma nzuri. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais, Utumishi, Utawala Bora, Mheshimiwa Kunambi.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa wazi wa mapitio na tathmini ya utendaji kazi yani OPRAS ulianza kutumika mwezi Agosti mwaka 2004. Uanzishwaji wa mfumo huu ulifuta matumizi ya mifumo ya siri ya upimaji utendaji kazi wa watumishi wa umma uliokuwa ukitumika tangu taifa letu lipate uhuru mwaka 1961. Mheshimiwa Naibu Spika,
Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekamilisha mapitio ya mfumo wa OPRAS na imekwisha fanya usanifu wa mifumo mipya na inakaribia kukamilisha ujenzi wa mifumo mipya miwili ambayo ni mfumo wa usimamizi wa utendaji kazi wa taasisi za umma, yani Public Institutions Performance Management Systems PIPMIS, na mfumo wa usimamizi na utendaji kazi wa watumishi wa umma, yani Public Employees Performance Management Information Systems ambayo ni PEPMIS. Mifumo hii itaanza kazi haraka katika mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo na maelekezo yake katika jambo hili la usimamizi wa utendaji kazi wa watumishi wa umma na taasisi za serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Moja ya mapungufu ya OPRAS ilikuwa imeacha kupima viongozi ambao ni wasimamizi wa sera kama vile waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sasa ni upi kati ya mifumo hii miwili inakwenda kupima viongozi hawa? B. Mheshimiwa Naibu Spika, je, ni lini serikali italeta muswada wa marekebisho ya sheria namba 8 ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 ili marekebisho haya yawe kwa mujibu wa sheria? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Godwin Kunambi kama ifuatavyo. Hili la kwanza ambalo naliuliza Mheshimiwa Naibu Spika la upimaji kazi, ni mfumo upi unapima kazi mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya? Mfumo huo ni mamlaka ya uteuzi. Mamlaka ya uteuzi inapima kila mteule kwenye masuala ya maadili, kwenye suala la uchapakazi wake na uaminifu katika kazi ambayo ameaminika kupewa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na mfumo huo upo na uko imara na utaendelea kutumika. Kwenye makatibu wakuu ambao Mheshimiwa mbunge, kwanza niseme Mheshimiwa Naibu Spika amekuwa mstari wa mbele sana katika kufuatilia masuala haya ya mifumo ya utendaji kazi serikalini kwa muda mrefu. Katika makatibu wakuu, wakurugenzi wa halmashauri, marasi, mfumo huo upo. Kwa makatibu wakuu huwa wanasaini mkataba wa performance management yao na katibu mkuu kiongozi. Marasi vile vile wanasaini na katibu mkuu kiongozi. Lakini wakurugenzi wote wa halmashauri nchini wanasaini mkataba wa utendaji kazi na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa mfumo wa upimaji kazi katika ngazi zote upo. Nikienda kwenye swali la pili Mheshimiwa Naibu Spika, ya muswada. Wote hapa ni mashuhuda. Mwaka jana mwezi wa 4, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahutubia bunge hili, alitaja mabadiliko ya mfumo wa OPRAS. Na hata katika vikao mbalimbali Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akikaa na waziri wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, amekuwa akikaa na watumishi wa umma, amekuwa akilizungumzia swala hili la mfumo wa OPRAS. Na nikuhakikishie tunaleta mabadiliko makubwa sana katika upimaji utendaji kazi wa watumishi wa umma. Na mifumo hii itapokamilika ya PEPMIS na PIPMIS, tutaleta mswada hapa bungeni ili kuleta mabadiliko, ili wabunge wote mpitishe, tuanze kuwapima watumishi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Hivi karibuni serikali imetangaza ajira mpya, na katika ajira mpya walizozitangaza kuna Watanzania ambao walihitimu miaka ya nyuma, lakini pili kuna wale ambao walikuwa wanajitolea kwenye serikali yetu kufanya kazi lakini wamekosa ajira. Je, ni mfumo upi umetumika kuajiri mtu wa mwaka 2021 ukamwacha mwaka 2015 ambaye alikuwa anategemea kupata ajira? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Tuntemeke Sanga, mbunge wa Makete, kama ifuatavyo. Mfumo uliotumika wa ajira, kwanza hizi naomba ieleweke kwamba ajira hizi za walimu, ajira za afya zinaratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Nikisema kwamba utumishi tumetoa vibali tu vya kuweza kutoa ajira zile. Kwa hiyo siwezi kusema ni mfumo upi walioutumia, lakini nafahamu kuna vigezo vilivyowekwa na vigezo hivyo vilifuatwa, na wale wote waliostahili kuajiriwa na serikali katika dirisha hili wameajiriwa na serikali, na hawa wengine ambao huenda wanajitolea ama wanasubiri kupata ajira zingine, basi nafasi yao itakuja. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Naibu Spika, inaendelea kutoa vibali vya ajira, na wao waendelee kujitolea na waziombe nafasi hizi, na basi nafasi yao itafika ya kuweza kuingia katika mfumo wa serikali.
Asante. Waheshimiwa Wabunge, hili swali alojibu Sanga halipo kwenye swali la msingi. Nimeliacha lijibiwe sababu nimejua nondo za majibu yapo na namwamini Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake. Asante sana kwa majibu sahihi. Tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zinazotumika katika ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR zipo ndani ya hifadhi ya reli na barabara hizi zilitengenezwa maalum kwa ajili ya kulisaidia shirika la reli Tanzania kwa maana ya TRC katika usafirishaji wa vifaa vya ujenzi, ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi pamoja na matengenezo ya njia pindi ujenzi utakapokamilika na huduma kuanza kutolewa. Hata hivyo, serikali kupitia TRC imeendelea kupokea maombi kuruhusiwa kuzitumia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TRC itafanya uchambuzi wa kiusalama kuona kama barabara hizi zinaweza kutumiwa kwa pamoja na wananchi pasipo kuathiri usalama wa uendeshaji wa treni ya SGR pamoja na wananchi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ina urefu wa kilomita 1219 na barabara hii imekuwa kiungo muhimu kati ya vijiji, wilaya na mikoa, katika vijiji ambavyo vilikuwa havifikiki kabla hata kwa pikipiki au baiskeli. Barabara hii imekuwa mkombozi kwa vijiji hivi, na lengo la ujenzi wa reli ya SGR ni kurahisisha usafiri. Wananchi hawa hawatakuja kuifaidi hii reli isipokuwa wanaweza kufaidi barabara hii. Je, nini mpango wa serikali wa kuunganisha vijiji hivi kwa kuendelea kutumia barabara hii? Moja. Lakini pili, kwa kuwa barabara hii inatoa fursa, kwa mfano kuna mashimo makubwa ya ball pits ambayo imetumika kwenye ujenzi wa barabara hii. Mashimo haya yanaweza yakatumika kwa ajili ya uvuvi, kwa ajili ya kilimo na umwagiliaji kama sehemu ya kulinda barabara hii. Je, nini kauli ya serikali? Aione wakati umefika sasa ukata Wizara ya Kilimo na Mifugo kuona namna bora ya kutumia ili kuongeza thamani ya barabara hii. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, hii swala kubwa la barabara, jibu wewe. Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama swali la msingi lilivyojibiwa, ziko barabara ambazo zinaingia kwenye stesheni za reli SGR. Hizo barabara tutazijenga, lakini zile barabara ambazo zinaambambana na reli kama kwenye jibu la msingi hazitaruhusiwa kutumika kwa sababu ziko kwenye hifadhi ya reli na haziruhusiwi kutumika kwa sababu ya utaratibu wenyewe ulivyo. Lakini kuhusu swali lake la pili, hayo mabwawa kama yatakuwa hayatahitajika kutumika, yanaweza kutumika na taasisi zingine, lakini hilo litategemea na kama taasisi zingine zitahitaji kuzitumika na wizara ama reli haitahitaji kuzitumia kwa wakati huo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante kwa majibu. Tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bupe Nelson.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa na utaratibu wa kuweka ruzuku ya pembejeo za kilimo katika mazao mbalimbali nchini. Kwa mwaka 2021 na 2022, ruzuku ya pembejeo za kilimo ilitolewa kwenye korosho, tumbaku, alizeti, michikichi na kahawa. Katika mwaka 2022 2023, serikali itaendelea na utoaji wa ruzuku kama ilivyokuwa mwaka 2021 2022, na zaidi ya hapo itatoa ruzuku kwenye mbolea kwa mazao yote yenye thamani ya shilingi bilioni 150 na ruzuku kwenye mbegu ya alizeti zenye thamani ya shilingi bilioni 11. Aidha, serikali itaanzisha mfuko wa maendeleo ya kilimo na jukumu mojawapo ni kuhakikisha pembejeo na zana za kilimo zinapatikana kwa bei stahimilivu kwa mazao yote na wakulima wote hapa nchini.
Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa naomba niipongeze serikali kwa kuweka ruzuku katika pembejeo. Lakini pamoja na pongezi hii, na kwa kuwa wananchi wa mkoa wa Rukwa na Watanzania kwa ujumla wana changamoto kubwa sana ya bei ya mbolea. Je, serikali sasa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inafungua kiwanda cha mbolea kilichopo Dodoma haraka iwezekanavyo? Swali la pili, serikali sasa imejipangaje kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia kwa wakati wakulima wa pembezoni hasa mkoa wa Rukwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza la juu ya kiwanda, ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Dodoma katika eneo la Nala panajengwa kiwanda kikubwa cha mbolea ambacho kinajengwa chini ya kampuni ya Itracom ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea kwa mwaka na tani 300,000 za chokaa, lakini vile vile na tani 200,000 katika eneo la blending. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitangazie bunge lako tukufu ya kwamba tumepata nafasi ya kamati ya wabunge wa kilimo pamoja na kamati ya wabunge wa nyanda za juu kusini kutembelea katika kiwanda hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelezo yaliyotolewa na wataalamu, kiwanda hicho kitaanza kufanya kazi mwezi wa 7 na ambako shughuli ya uzalishaji wa mbolea itaanza na itawafikia wakulima kama ambavyo imekuwa ni azma ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinawahi kwa wakulima. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, juu ya upatikanaji wa urahisi wa mbolea na kusambaza kwa wakulima, Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya kazi ambayo tunataka tuisimamie vizuri kabisa ni kuhakikisha pembejeo haipishani na msimu wa kilimo kwa mkulima. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kwamba tayari hivi sasa mbolea itazalishwa hapa Dodoma, lakini pia tunaweka utaratibu mzuri wa uagizaji wa mbolea ambayo tutahakikisha kwamba wakulima wanaipata kwa wakati na tuondokane na changamoto ambayo ilikuwa pale bandarini ambayo ilikuwa inachelewesha mbolea kusambaa kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba wakulima pia wa Rukwa watanufaika na mpango ambao tunakuja nao wa kuhakikisha kwamba mbolea inafikia kwa wakati.
Asante Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru wewe, lakini pia niendelee kuishukuru sana Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa ya pembejeo hizi za ruzuku zinazoenda kwa wakulima nyingi kwenda kwa watu ambao hawahusiki, na badala yake kukutana nazo sokoni kwenye maduka ya watu binafsi. Sasa ni lini serikali itakamilisha kuwasajili wakulima na kuwatambua ili pembejeo hizi zinazoenda kwa wakulima za ruzuku ziende moja kwa moja kwa wakulima wanaohusika ili kuepusha hasara inayoipata serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli pamekuwepo na changamoto katika baadhi ya maeneo pembejeo kutokuwafikia wakulima wale walengwa na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imejipanga kuhakikisha kwamba katika bajeti inayokuja tunatekeleza mfumo wa usajili wa wakulima, farmers registration, ambayo itatupa uhakika wa mkulima yuko wapi, ana shamba ekari gani, anatumia matumizi gani ya mbolea, ili iwe urahisi kwa ajili ya kuweza kufuatilia kwamba kweli pembejeo zinafikia wakulima kwa wakati.
Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nami nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwanza niweze kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha Watanzania kuhusu mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi namshukuru Mungu ni mmoja wa wale waliokwenda kukagua hicho kiwanda. Kiwanda kile ni kikubwa na kitasaidia sana wananchi wote wa Tanzania. Kilio cha mbolea kitakuwa ni historia. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipenda sana kuuliza swali kwamba naomba kujua hiyo mbolea tumesikia kwamba mwezi wa 7 kinaanza kutumika rasmi, lakini ni lini sasa ambapo mbolea hiyo itaanza kusambazwa kwa Watanzania hasa mkoa wa Mbeya ambako kilio ni kikubwa, na Mbeya ni bustani ya Mungu. Kila soko ukipita unaambiwa hiki ni chakula cha kutoka Mbeya. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sana unijibu lini itaanza kuwafikia baada ya kuanza kutengeneza hiyo mbolea.
Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya awali kwamba kiwanda hichi kinategemewa kuanza kazi mwezi wa 7, hivyo tumaini ni kwamba kuanzia mwezi wa 8 mbolea itaanza kusambazwa katika maeneo husika ili iweze kuwafikia wakulima kwa wakati.
Mheshimiwa Raymond.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya kahawa imefikia sasa kilo shilingi 10,000 mpaka 14,000, na wananchi wa Kilimanjaro wanaolima aina ya kahawa Arabica wamehamasika sana, lakini kahawa inahitaji sana mbolea, maji na pembejeo nyingine. Katika jibu la msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri ametueleza kwamba ruzuku hiyo itapatikana Tanzania nzima. Je, wananchi wa Kilimanjaro nao watapatiwa ruzuku hiyo ya kahawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shari Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya utekelezaji ambao tutaufanya katika bajeti inayoanza mwezi wa 7 ni kuhakikisha tunazalisha miche bora zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya kuwafikia wakulima wote ikiwemo wakulima wa mkoa wa Kilimanjaro wanaolima kahawa. Sambamba na hiyo, maana yake pia tenda pia na katika eneo la ruzuku ambao tumesema kwamba halitabagua mazao ni katika maeneo yote. Hivyo nimeondoa hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba wakulima wa kahawa wamekumbukwa, na niwapongeze sana kwa kuwasimamia wakulima wa kahawa mkoa wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa George Mwaisongola.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema kwamba serikali ina mpango wa kuwasajili wakulima, lakini kwa msimu huu wa mwaka huu unaoanza ambao wakulima wanahitaji mbolea hizo mwezi wa 9 ziwafikie, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba madalali hawatahusika kwenye hii ruzuku ya serikali na ruzuku hii itakwenda moja kwa moja kwa wakulima kwa msimu huu? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa George Mwanisongole, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana kabisa na wabunge juu ya kilio cha madalali wa katikati hapa kutokuwafikishia mbolea wakulima kwa wakati. Sisi kama serikali, pamoja na kwamba zoezi la muda mrefu ni la kuwasajili wakulima, lakini kwa hivi sasa tumekuwa tukifanya vikao vya mara kwa mara na wasambazaji wa mbolea hapa nchini kuhakikisha tunatengeneza mfumo wa pamoja ili mwisho wa siku makosa yaliyotokea miaka ya nyuma asijirudie na pembejeo hizi ziwafikie wakulima kwa wakati. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba siku mbili zilizopita waziri wa kilimo alikuwa na kikao na wasambazaji wa mbolea hapa nchini kwa lengo hilo la kutengeneza mfumo mzuri ambao mwisho wa siku sisi tutasimamia kama serikali ili mkulima aweze kunufaika na ruzuku hii ambayo tutaitoa katika eneo hili la mbolea.
Mheshimiwa Waziri, si madalali tu, kuna watu wanachukua mbolea afu baadaye wanachakachua wanaongeza na randa za mbao ndani. Hii muwe waangalifu sana. Sababu sisi watu wa Dar es Salaam ni walaji, hatulimi, lakini tunaona tuna lazima tuwatetee walimaji. Mheshimiwa Vita,
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii.
jiandae Mheshimiwa Kyombo.
Kwa kuwa sasa hivi ndio tunaelekea kwenye msimu wa kilimo na bajeti ndiyo imeisha, na mmesema kutakuwa na mchakato huo wa kufanya registration ya wakulima, na wakulima wanahitaji mbolea kuanzia mwezi wa 9. Je, mtatoa maelekezo ya utaratibu gani wa kuanza kuwafikia mbolea hiyo ya ruzuku kwenye mikoa yetu ili iweze kupatikana kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vita Kawawa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika maelezo yangu ya awali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hivi sasa tumekaa kwa pamoja sote kutengeneza mwongozo mzuri ambao utahakikisha tunatibu matatizo yaliyojitokeza pale nyuma ya kuwafanya wakulima wasipate ruzuku ya pembejeo kwa wakati, lakini vile vile mwongozo huu pia utatoa utaratibu mzuri wa ushirikishaji wa pande zote ili tuhakikishe kwamba tunashirikisha kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya na kule mpaka chini kabisa, ili mkulima aweze kupatiwa mbolea hizi kwa wakati pasipo ujanja ujanja wote hapa katikati. Kwa mwongozo ule ukitoka tutautangaza, na pia waheshimiwa wabunge wote mtapata nafasi ya kuona, na vile vile baada ya hapo sasa tutaweza kuusimamia ili mwisho wa siku mkulima aweze kunufaika na ruzuku ya pembejeo.
Mheshimiwa Kyombo. Mheshimiwa
Naitwa Kasalali Mageni. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imewekeza sana kwenye kufahamu wakulima wa choroko na dengu wanauzaje mazao yao, na serikali imekuwa ikiwekeza zaidi katika kuhakikisha inakusanya mapato kwenye uuzaji wa mazao hayo. Lakini serikali hii haijawekeza kabisa kwenye kujua wanazalisha vipi choroko na dengu. Je, serikali haioni sasa umefika wakati wa kutoa ruzuku na mbegu bora kwenye mazao haya ya choroko na dengu ambayo soko lake ni la uhakika na yamekuwa yakichangia sana kwenye uchumi wa nchi hii?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali Mageni mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali dhamira yetu ni kuhakikisha tunakuza sekta ya kilimo kwa kuwezesha mazao yote kuweza kuzalisha kwa tija. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hivi sasa tunapoelekea huko tunazidi kuongeza nguvu katika mazao yote, kwa maana katika eneo la utafiti, lakini mwisho wa siku pia upatikanaji wa pembejeo za urahisi. Hivyo Mheshimiwa mbunge, ni kutoa hofu tu kwamba katika mazao mawili ambayo umeyazungumza ya choroko na dengu, kama serikali kwa kutambua kwamba yana masoko makubwa, tutaendelea kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanalima kwa tija na mwisho wa siku kilimo hicho kiweze kuwanufaisha.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Mwita Mwaikwabe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara yetu imekamilisha uthamini wa mali za wananchi katika kijiji cha Komarera na ulipaji wa fidia ulianza kufanyika tangu tarehe 5 Aprili mwaka 2022. Hadi sasa jumla ya wananchi 258 kati ya 6847 wamepokea hundi za malipo za fidia yanayolipwa na kampuni ya Barrick. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa vijiji vya Michele na Murwambe, wananchi hawatalipwa fidia, badala yake watalipwa fedha za usumbufu kwa kuzuiwa kuendeleza maeneo yao na kampuni ya Barrick North Mara kutokana na kampuni ya Barrick North Mara kuondoa nia ya kutoa maeneo hayo. Fedha hizo zitalipwa baada ya kukamilika kwa kazi ya uchambuzi wa taarifa za uthamini uliofanyika mwaka 2013, kazi ambayo inafanywa na mthamini binafsi.
Mheshimiwa Kiambaki.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuuliza swali la nyongeza. Katika mji wetu wa Tarime kuna mlima Kongore ambao ulitwaliwa na serikali kwa nia ya kuhifadhi mlima ule. Je, ni lini wananchi wale watalipwa fidia ili waweze kupisha uhifadhi huo uweze kuendelea?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swali hili linahitaji taarifa za kina kutoka ofisini kwetu, ningeomba Mheshimiwa mbunge atupe nafasi niweze kuuliza na wenzetu ofisini, na watakapotupa taarifa za hakika basi nitakuja kumpa taarifa. Nashukuru.
Mheshimiwa Matiku.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, maswali ya majibu ya serikali kwa kweli yanasikitisha. Wananchi wa Nyamichele na Mrwambwe walifanyiwa tathmini mwaka 2012, miaka 10 imepita, wakafyekewa mazao yao ambao walikuwa wanatumia kama chakula, mengine kusomesha watoto wao. Baadaye bali kinaondoa nia kwamba hahitaji tena kuchukua hayo mazao. Mnasema mnalipa usumbufu. Tunataka kujua wananchi hawa ambao mlikata mazao yao mkafanya na uthamini kwa miaka 10, mwalipe fidia stahiki na sio usumbufu, ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa katika jibu la msingi, katika swala la msingi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wananchi wale hawakulipwa kwa wakati ule kama ambavyo walifanyiwa tathmini kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mkubwa ambao wananchi wanaufanya katika kutafuta thamani ya mali zao. Wenye mgodi walikuwa tayari kuchukua, lakini na bajeti iliyokuwa imewekwa ilikuwa imetengwa sahihi, lakini kutokana na udanganyifu uliopo waliona ni heri waachane nayo ili kuwaweka wananchi wale wasipopate shida zaidi. Wameamua kulipa usumbufu na sasa hivi wameweka consultants ili kuona ni kiasi gani wataweza kuwalipa ili kuwafidia kwa ule muda ambao wamekuwa wakisubiri. Lakini rai yetu kama serikali, waondokane na kutegesha ili serikali au mwekezaji anapokuja aweze kulipa stahiki zao na sio za udanganyifu.
Asante. Mheshimiwa Chomete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati wa Acacia wananchi walikuwa wanalipwa kwa heka moja shilingi milioni 6 mpaka milioni 8, na sasa wananchi wanalipwa kwa heka moja shilingi milioni 5. Je, ni kwa nini hii ardhi inaendelea kushuka badala ya kupanda? Na ukilinganisha sasa hivi vitu vimepanda kama simenti, bati na nondo.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa vigezo vya uthamini, kila eneo lina thamani yake, si kila eneo litakuwa na thamani sawa. Hivyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba thamani iliyoonekana katika eneo la Michele na maeneo mengineyo imefanana katika uthamini uliofanywa, ambapo mthamini mkuu anayo taarifa yake kamili yote.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Madini. Mheshimiwa Asia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini ilianzisha kituo cha Jiomolojia Tanzania kilichopo jijini Arusha kwa ajili ya kuendesha programu mbalimbali za mafunzo ya uongezaji thamani madini. Kituo hicho kinatoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi katika ngazi ya astashahada na shahada kwenye fani ya teknolojia ya madini ya vito na usonara, yaani Gem and Jewelry Technology. Hadi Mei 2022, kituo cha jiomolojia kimetoa jumla ya wahitimu 203 katika ngazi ya stashahada na 11 katika ngazi ya stashahada. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea kukiimarisha kituo hiki kwa kupanua miundombinu ya mafunzo itakayopelekea kuchukua wanafunzi wengi zaidi, na baada ya kuimarika kwa kituo hicho, matawi mengine yatafunguliwa kwenye mikoa yenye madini ya vito ikiwemo mkoa wa Manyara katika eneo la Mererani ambapo madini ya Tanzanite yanachimbwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na wananchi wote wa Tanzania wachangamkie fursa ya mafunzo ya uongezaji thamani madini ya vito ili waweze kunufaika zaidi na uwepo wa madini nchini. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, ni sifa zipi vijana wanatakiwa kuwa nazo ili kuweza kujiunga katika kituo hicho cha jiomolojia? Lakini swali langu la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha mitaji pamoja na vifaa vijana ambao tayari wamepata mafunzo ili kuweza kujiendeleza katika ajira?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halamga kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza kuhusu sifa za mtu anayetaka kujifunza teknolojia hii ya uongezaji thamani madini, napenda kumjulisha kwamba chuo chetu cha jiomolojia kina mafunzo katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni mafunzo ya muda mfupi ya kuanzia mwezi mmoja na kuendelea, ambayo mtu yeyote anayehitaji kupata ujuzi huo anaweza kujiandikisha. Katika ngazi ya pili ni ngazi ya kutoa cheti cha mwaka mmoja, ambapo sifa zinazohitajika ni mtu mwenye elimu ya darasa la 7 na kuendelea. Na katika ngazi ya tatu ni kwa mujibu wa NACTE, mtu mwenye elimu ya kidato cha 4 na walau maksi isiyopungua D4 katika mtihani wa taifa na kuendelea anaweza kusoma kozi ya diploma kwa miaka miwili mpaka hata mitatu. Kwa swali lake la pili kuhusu mpango wa serikali wa kuwawezesha wanaohitimu ili waweze kupata kuajirika au kupata kujiajiri, kupitia uwepo wa makampuni mbalimbali yanayoendelea kuanzisha vituo vya kuongeza madini thamani nchini, hasa madini ya vito, kutakuwa na fursa nyingi za hawa vijana wanaohitimu kuweza kuajiriwa. Sambamba na hilo, Kwa kuwa vijana hawa wako katika lile kundi la wanufaikaji wa ile mikopo isiyo na riba ya 10% katika halmashauri zetu, wanaweza wakaungana wakasajili kikundi wakapewa mikopo ya kuwawezesha kununua vifaa na hivyo kujiajiri kwa kutumia teknolojia waliopata ya kuongeza madini thamani ya vito. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Senga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Ili tupate vito vingi zaidi vya madini, lazima tuwe na madini mengi zaidi. Na ili tuwe na madini mengi zaidi, lazima tufanye utafiti wa kina wa madini. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya utafiti wa upatikanaji wa madini katika wilaya ya Kilombero?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Maua, lakini na mboga mboga na matunda katika mkoa anaotoka Mheshimiwa mbunge. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Husna, jiandaa Mheshimiwa Tunza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Tanga ni maarufu sana kwa kilimo cha matunda na mboga mboga, lakini mpaka tunapozungumza sasa hakuna kiwanda kinachoongeza thamani kwa maana ya kusindika mazao ya matunda na mboga mboga kwenye mkoa wa Tanga. Ni lini sasa serikali itaamua kwa dhati kabisa kuongeza thamani ya mazao haya kwa kufungua kiwanda cha kusindika?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tunajua mkoa wa Tanga ndiyo kitovu cha kilimo cha matunda mbalimbali ikiwemo machungwa, lakini pia na mboga mboga na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, tunaendelea kutafuta wawekezaji. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo wakati mwingine ni ule uhakika wa kuwa na malighafi endelevu kwa ajili ya wawekezaji kuwekeza katika maeneo yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuhakikishe katika halmashauri zetu tunashauri ili kuwe na maeneo ambayo yamewekwa kwanza ili tuvutie wawekezaji kwenye kilimo cha kibiashara kwa maana mashamba makubwa, lakini baada ya hapo nadhani tutavutia sasa kuwekeza viwanda vikubwa ambavyo vitapunguza upotevu au post harvest losses katika mazao ya matunda lakini na mboga mboga katika maeneo tofauti hapa nchini.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Zao la muhogo ni zao ambalo linastawi sana katika mkoa wa Mtwara, lakini halijafanyiwa uwekezaji, na tunajua muhogo unatumika katika kuzalisha starch ya viwandani ambayo ni malighafi muhimu sana. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inainua kilimo cha muhogo na uwekezaji katika zao hilo?
Swali la msingi ni matunda ki Mheshimiwa jibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tunza Malako mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kilimo cha muhogo hapa katikati kumesuasua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa viwanda vinavyochakata au kuongeza thamani zao hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpe taarifa kwamba serikali inaendelea kuvutia wawekezaji na hivi sasa kuna kiwanda kinajengwa pale Mbeya ambacho kikikamilika kitakuwa ni sehemu suluhisho kubwa la ukosefu wa masoko ya muhogo katika nchi yetu, ambao wao wataenda kuzalisha starch ambayo itatumika katika viwanda mbalimbali. Lakini zaidi pia tunahamasisha wawekezaji na tayari wapo wengine kutoka China ambao nao wanachukua muhogo huu na kuchakata ili kuweza kuuza katika masoko mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada hizo na hakikisha nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali inajua na lazima tuwasaidie wakulima ili waweze kupata tija katika kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo hili zao la muhogo.
Mheshimiwa Justin.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Zao la parachichi ni asilimia kadhaa tu inayoweza kuchumwa na kuuzwa yakiwa matunda, lakini yale yanayobaki yanaweza kuprosesiwa na kutoa mafuta ya kula na kuondoa gepu la mafuta ya kula tulionayo nchini. Je, serikali ina mpango gani wa kuhamasisha wawekezaji wa viwanda vya mafuta yanayotokana na parachichi katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa jimbo la Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli zao la parachichi sasa ni zao ambalo linalimwa kwa wingi katika mikoa ya nyanda za juu kusini na mikoa mingine ikiwemo katika jimbo la Kilolo na mkoa mzima wa Iringa. Na changamoto kubwa kama unavyosema Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya sorting au packaging ya yale matunda ambayo yanauzwa kama fresh kama raw, matunda yanayobaki yanatakiwa kuchakatwa ili angalau kupunguza ule upotevu baada ya mavuno. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tumeshaanza kuhamasisha uwekezaji wa viwanda mbalimbali katika maeneo ya Iringa lakini na Njombe pia na Mbeya kule ili kuhakikisha tunapata viwanda vya kuchakata matunda yanayobaki baada ya yale mengine kuuzwa. Lakini zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, tunahamasisha uwekaji wa vyumba vya baridi ambavyo vitasaidia kuyatunza yale matunda yasiharibike haraka wakati wa wakulima au wanunuzi wanapoyapeleka kwenye viwanda hivi ambavyo tunahamasisha viweze kujengwa ili kuhakikisha tunapata thamani halisi ya matunda yale badala ya kupoteza kwa wingi kama ilivyo sasa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa, maswali yetu yamekwisha.
Na muda umekwisha. Ni muda sasa wa kuwatambulisha wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliopo jukwaa la Spika, wageni wawili wa bunge kutoka taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ndugu Steven Mengele maarufu kama Steven Nyerere, mwenyekiti, John Cherry maarufu kama Mona Lisa, makamu.
Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tumeshaanza kuhamasisha uwekezaji wa viwanda mbalimbali katika maeneo ya Iringa lakini na Njombe pia na Mbeya kule ili kuhakikisha tunapata viwanda vya kuchakata matunda yanayobaki baada ya yale mengine kuuzwa. Lakini zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, tunahamasisha uwekaji wa vyumba vya baridi ambavyo vitasaidia kuyatunza yale matunda yasiharibike haraka wakati wa wakulima au wanunuzi wanapoyapeleka kwenye viwanda hivi ambavyo tunahamasisha viweze kujengwa ili kuhakikisha tunapata thamani halisi ya matunda yale badala ya kupoteza kwa wingi kama ilivyo sasa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mwongozo Spika.
Waheshimiwa, maswali yetu yamekwisha na muda umekwisha. Ni muda sasa wa kuwatambulisha wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliopo jukwaa la Spika, wageni wawili wa bunge kutoka taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ndugu Steven Mengele maarufu kama Steven Nyerere, mwenyekiti, John Cherry maarufu kama Mona Lisa, makamu mwenyekiti, wanamuziki kutoka lebo ya WCB wakiongozwa na ndugu Nelson Kisanga, mkurugenzi wa Wasafi FM, na ndugu Spencer Lamek, mkurugenzi wa habari na mahusiano. Karibuni. Kuna wanawake wajasiriamali vinara waliopata tunzo ya Malkia na ya nguvu na nguvu kama mfano wa kina mama wanaojituma kutoka Arusha. Karibuni sana. Nimewapa kipaumbele sababu kutokana na namna wanawake mnavyojituma, na mbunge wenu Zaituni yuko hapa, kwa hiyo na yeye ni mwanamke vile vile. Wageni waheshimiwa bunge, wapo wageni mbalimbali waheshimiwa bunge waliotembelea bunge, wasimame kwa pamoja. Asanteni. Wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 15 na walimu 4 kutoka shule ya msingi ya sekondari ya Canon Andrea Mwaka jijini Dodoma. Karibuni. Kosata David Chumi, mwenyekiti, mheshimiwa, anaomba kuwatangazia Transforming Infrastructures Competitiveness Tactic itakayofanyika katika ukumbi wa Msekwa D. Semina itahusu wabunge tu wanatoka katika miji ambapo mradi huo unatekelezwa. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia na kuwakumbusha bunge kwa leo Jumatano tarehe 29 kutakuwa na tafrija saa 12 jioni katika viwanja vya Bunge ambapo itaambatana na burudani mbalimbali kutoka wabunge na wasanii wetu watakaoalikwa. Mgeni rasmi katika tukio hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wote na watumishi wote wa Bunge wanaombwa kuhudhuria. Katibu wa Bunge, kuna wageni wengine ambao hawakuwekwa kwenye orodha. Azuchu Mbosso na msanii Mbosso, Lava Lava, karibuni sana. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kwa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu itaendesha semina kuhusu kanuni mpya za mafao na pension kwa wastaafu leo siku ya Jumatano tarehe 29 kuanzia saa 5 asubuhi katika ukumbi wa Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu ili kuwajengea uelewa kuhusu kanuni mpya za mafao ya pension kwa wastaafu kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Waheshimiwa wabunge, kesho tunaahirisha bunge. Mahudhurio kwenye bunge letu bado hayaridhishi. Kuna mbunge hayuko ndani ya bunge na hayupo jimboni, na wala taarifa kwa spika hakuna. Kwa tuombe wabunge wote kesho na mawaziri wote kesho wawepo siku ya mwisho ya kufunga bunge. Siku ya mwisho ya kuahirisha bunge, waziri mkuu anatoa maono ya siku zinazokuja. Kama hauko bungeni, huwezi kujua maelekezo gani yaliyotolewa na waziri mkuu ili aweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunatoa tahadhari ya mahudhurio. Tabia kama hii haifai, haileti heshima kwa bunge letu. Waheshimiwa wabunge, juzi tulikuwa na shughuli maalum ya kumpongeza Mheshimiwa Rais ambayo ilifanywa na mwenyekiti wetu wa wanawake wa bunge, lakini kuna kero kubwa sana michango mashuleni. Wananchi wanaumia sana kuchangishwa michango ambayo ingewezwa kufanywa na halmashauri zenyewe. Dodoma wameonyesha njia. Napongeza sana halmashauri ya Dodoma. Gharama za umeme, gharama za ulinzi zinafanywa na halmashauri. Umetoka mtindo sasa hivi wa wazazi kulazimishwa kununua uniform mashuleni. Sisi watu wa Dar es Salaam uniform tunanunua pale Karume. Ukienda ukipointi shilingi 5,000 unapata. Lakini ukienda shuleni uniform shilingi 20,000. Wazazi hawawezi gharama hizi. Hii michango, na waziri wa TAMISEMI uko hapa, hatuoni sababu kwa nini halmashauri zisiweze kugharamia ulinzi, umeme. Kwa nini wazazi wachangie ulinzi na umeme? Linaumiza sana wazazi katika michango kama hii. Rais ametoa ada, lakini bado kuna michango ya ziada ambayo inawasumbua wazazi. Nguo za michezo bei yake mjini tofauti na bei zinazo. Waziri wa TAMISEMI muweze kulichukua hili na kuweza kunini. Matiku, ulikuwa na mwongozo?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Subiri, subiri, kaa chini, kaa chini kwanza. Mwenyekiti mmoja wa Bunge la Wanawake Mheshimiwa Raymond anaomba kuwatangazia wabunge wanawake TWPG kwa leo tarehe 29 kutakuwa na semina kwa wabunge wanawake wote saa 8 mchana katika ukumbi wa Takwimu uliopo nyuma ya ukumbi wa Jakaya Kikwete. Matiku,
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba ku withdraw mwongozo wangu maana chifu ipo amenitumia ujumbe kwamba tuongea na serikali kitu nataka kuuliza. Asante.
unaomba
Nime withdraw mwongozo wangu.
withdraw?
Yep.
Asante. Na bora withdraw. Na airisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
DMS TV Online.
Uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online,
uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online,
uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online,
uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu. Ladies and gentlemen, chukua hii.